Na waandishi wa habari na akagusia pia kwa namna ambavyo hizi mechi za weekend zitakavyokuwa, lakini akizitakia heri zaidi kwa upande wa Simba pamoja na Young Africans. Na kwa sasa basi tuende tukamtazame namna ambavyo Haji Manara alizungumza kuhusiana na klabu ya Young Africans pamoja na klabu ya Simba.
Yanga wanapita katika transaction period. Sijui kama watatoboa au la, lakini niwaambie hiki kipindi ambacho wanapitia Yanga, Simba walipitia, na Simba nao wako katika, hawako yani wote bado, kwa sababu makundi haya ni magumu. Hebu tusubiri, lakini Yanga atashinda hii mechi, Simba atashinda hii mechi. Ni vipindi tu vifupi ambavyo mnapitia. Wagiriki wanasema transrura rurura, mnapitia tu vipindi fulani vigumgumu, lakini Yanga timu yao nzuri, timu yao nzuri. Nimeliona ile striker pale mbele hatari, Simba nalo wana dude pale mbele hatari. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri.
Yes, huyo ni Haji Sunday Manara anakuambia Young Africans wana mshambuliaji mkali pale mbele, lakini Simba wana dude pia pale mbele.
Ni kauli ambazo lazima usitegemee kuzisikia kipindi hichi kutoka kwenye kinywa chake, kwa sababu of course amewahi kuhudumu kama msemaji wa Simba, at the same time amewahi pia kuhudumu kama msemaji wa Yanga, lakini leo hii title ambayo yuko nayo ni diwani wa kata ya Kariakoo, sehemu ambayo wanatoka Simba na sehemu pia wanatoka Yanga.
Yes. Yanga.
Katika hao waliompigia kura yeye ni pamoja nao mashabiki wa Simba. Usitegemee ama ni ngumu tena kusikia nikiwaombea dua mbaya, kwa sababu tunasema ukimbeba kulwa Doto analia. Basi sawa, kama sisi tunatuombea mabaya takutana tu.
Kwenye box
Yeah. Tutakutana kwenye kichinjio.
Kwa hiyo sasa hivi chochote ambacho nakizungumza public lazima iwe hivi.
Inabidi iwe hivi.
a balance equation,
Hizo atawaombea wanafungwa pembeni. Bwana mimi dua kuombea Simba sina bwana. Lakini akija public hawezi. Kwa hiyo mimi sijashangaa, na Manara ni miongoni mwa watu ambao anaweza akabadilika muda wowote. Ni kama unavyomuona kinyonga. Kinyonga unaweza kuagiza bwana niletee kinyonga mwekundu, na kweli unambeba ni mwekundu, lakini mpaka unafika huko ulipoagizwa mwekundu kashakuwa kijani.
Bwana we.
Yes, kwa sasa hivi tutarajie kumsikia sana katika toni ya namna hiyo na katika pia maneno ya namna hiyo na unyenyekevu.
unyenyekevu na unyenyekevu wote
Bwana we.
Yes.
Sawa, Haji Manara kuna kitu amekizungumza, amesema kipindi hiki ambacho Yanga wanapita, Simba walishapita.
walishapita, kwani wameshamaliza?
Yes. Sasa hapo na mimi ndio nilikuwa najiuliza, au kipindi hiki ambacho anachokimaanisha yeye ni kipindi cha kufuzu ambacho of course Simba kwenye hilo walishapita hatua ya kustruggle kufuzu hatua ya makundi. Sasa
Kwani Simba haijai kuwa tatizo kwa kufuzu makundi? Haijai kuwa tatizo.
Ndo nasema labda ndo anachosemea kwamba Simba walishapita, kwa hiyo Yanga na wenyewe pengine watakuja kupita pia.
Yanga kwenye misimu mitatu ambayo imeisha hii kafeli mara ngapi kuingia kwenye makundi?
Mimi nakumbuka msimu uliopita no waliingia kwenye makundi.
Yani kufuzu kutoka makundi
Kufuzu kwenda hatua ya robo finali kwenye misimu mitatu iliyopita kakosa mmoja.
ni mmoja.
Ya msimu uliopita ile. Yes.
Ndio maana nasema yani kama Haji Sunday Manara amezungumzia in terms of michuano ya Champions League, of course Simba yuko far ahead kuliko Young Africans kwenye kufuzu na kucheza robo finali nyingi kwa miaka hivi karibuni, lakini kama anazungumzia transition as transition as a whole, Simba hajamaliza transition bado.
Bo.
Yeah.
Yaani tangia misimu minne ambayo imepita, Simba bado yupo kwenye transition mpaka sasa hivi, kwa sababu bado hajafanikiwa kuregain kile ambacho alikuwa amekipoteza. Huu ndo kwanza ni msimu upo mechi ya tatu Simba kacheza, Yanga kacheza mechi ya nne. Kama atafanikiwa kutoa ubingwa msimu huu ndo tutasema kamaliza transition yake. Lakini as it stands, Yanga yuko kwenye transition, Simba yuko kwenye transition.
Yes.
Sababu Simba alitangulia kuingia kwenye transition lakini bado yupo mpaka sasa hivi. Yanga baada ya misimu minne kuwa dominant team, grafu imeshuka, sasa hivi anajaribu tena kuipandisha juu. Nani atakuwa wa kwanza kuibuka kwenda kule juu? Mwisho wa msimu ndo utaongea. Lakini kumekuwa sasa hivi kama umenotice Justa, sasa hivi imekuwa ni tabia kusema Yanga, Yanga na struggle, Yanga na struggle, kwa sababu tumeshazoea kumuona Simba akistruggle.
Yeah.
Ndio maana sasa hivi story nyingi, Yanga wako kwenye level ambayo wako nayo, lakini wewe kaiangalie Simba, kafanya analysis ya Simba, wako kwenye level ambayo wanatakiwa kuwepo.
Bado utaona.
Yaani zote ziko kwenye transition, lakini nazungumza Yanga kwa sababu Yanga katoka kuwa dominant team for 4 consecutive seasons.
Yeah.
Lakini in reality timu zetu zote, sio Simba sio Yanga, msimu huu bado hatuja, yani tulitamani tuwe na timu ambazo zimeshajipata huko zikiingia katika hatua inayofuata.
Sawa, zimestack kwenye nini?
Young Africans tunajua levels, ukidominate 4 seasons obviously lazima kuna, yani kama mwanadamu yani umekula sana, umekula sana, umekula sana, kuna okay.
Sasa umekula nini?
Skala vikombe babu.
Ah. Sema umeshinda.
Sasa
Ukisema umekula unamisha goli lei.
nchi imejaa watu waovu. Young Africans ka dominate his domestic cups for 4 consecutive seasons. Obviously lazima kuwe kuna refreshment ambayo inatakiwa kuingia. Wametoa spine of the team. Wamebakisha Djigui Diarra, wamemtoa Khalid Aucho, walimtoa Fiston Kalala Mayele, walimtoa Azizi, hao walikuwa spine ya Yanga,
Azizi.
Au, yeah.
wamewatoa. Kwa hiyo ina maana lazima kuwe kuna ile rebuild phase kwamba okay, wale tushawatumia misimu minne, wameshafanya wanachotakiwa kuifanyia club, tumeshawakamua kila kitu. Sasa hivi tunatakiwa tutengeneze kitu kingine. Simba ndio hivyo, wamekuwa wanajaribu kubabaisha kwenye dirisha la usajili tangia misimu minne iliyopita. Wanajaribu kuendelea kutafuta ile cream ambayo itakuwa cream ambayo itakuja kudominate, kwa sababu sasa hivi Simba siamini kwamba anataka mimi nataka dominate msimu mmoja, anataka akija naye abamize, yani apige consecutively, au hata akibamiza, yani siwe mara moja, siwe fluke. Anataka akianza kuchukua at least achukue mara mbili consecutively, ndio kitu ambacho anakitafuta, of which bado hajajipata. Kwa hiyo nafikiri kinachokwamisha ni kwamba bado
Yeah.
Yaani hawa wote ni wagonjwa, lakini nani mwenye nafuu?
Okay. Ndio kinachotokea sasa hivi.
Ndio kilichopo, sio ndio kilichopo.